Inawezekana kuna mengi sana umewahi kuyafahamu. Moja kati ya hayo, unazifahamu sheria za madingi wa Kitanzania. Nikizungumzia sheria za madingi wa Kitanzania, nazungumzia sheria za baba zetu ambao ni Watanzania. Zamani ukiwa unasoma ulishawahi kumwambia rafiki yako kwamba hey, babangu na sheria ni kama ugali na mandondo ya kwa mama ntilie, babangu ana sheria kali sana wewe. Lakini mimi na imani kwamba haukuwahi kuzifahamu baadhi ya tabia za viongozi ambao ni wakubwa duniani, ndiyo maana ukamwona baba yako kama ni mtu mwenye sheria kali nambari moja duniani. Ungemfahamu Kim Jong Un, inawezekana ungebaki kimya, domo wazi, ungekutizama ukiwa unasubiri nzi aingie ili uweze kumtema nzi huyo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nikasema hapana, wacha tukae chini nikutafutie mambo 10 tu usiyoyafahamu kumuhusu Kim Jong Un na tuweze kumtizama kiundani. Inawezekana utabaki mdomo wazi, lakini kuna funzo kubwa sana utalipata kupitia huyu kiongozi ambaye ni rais wa Korea Kaskazini. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kiongozi mkubwa nchini Korea Kaskazini ambaye pia ni rais, yeye ni kijana, ni rais anayetikisa dunia na adui wa ulinzi wa kimataifa. Nikizungumzia adui wa ulinzi wa mataifa, nazungumzia ni adui wa ulinzi wa dunia nzima na ulimwengu wote. Pia ukipenda unaweza kumuita Kim Jong Un. Wengi inawezekana wamewahi kumuona huyu mwamba kwenye taarifa ya habari. Wengine wameenda mbali zaidi, wamewahi kumsoma hata katika magazeti bila kumjua kiundani ni aina gani ya mtu na mambo gani mengi ambayo ameweza kuyafanya. Sasa siku ya leo nikasema wacha tutizame mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu Rais Kim Jong Un, rais mpendwa wa Korea Kaskazini. Karibu sana. Nambari 10. Huyu jamaa amewahi kuripotiwa ameua watu zaidi ya 300 ikiwa ni pamoja na viongozi wa juu 140 tangu alipoweza kamata madaraka mwaka 2011. Alikuwa na mjomba wake ambaye anafahamika kama Jang Song Thaek, alikamatwa na kunyongwa kwa uongo, ilikuwa ni mwaka 2013. Lakini pia si unafahamu mapenzi ndicho kitu ambacho kina run dunia, ama mapenzi ndicho kitu ambacho kina utawala ulimwengu. Huyu mwamba naye aliweza kuzama katika penzi na kigori aliyefahamika kama Ri Sol-ju. Ilikuwa ni mnamo mwaka 2009 na mwaka 2012 mume huyo alikuwa na binti aitwaye Ju Ae. Inachukuliwa kuwa Kim Jong Un ana watoto zaidi ya mmoja, lakini watoto hao imekuwa ni siri pekee ambayo ni ngumu sana kuweza kuitatua. Kim ana degree mbili, moja katika fizikia kutoka chuo kikuu cha Kim Il Sung na nyingine kama afisa wa jeshi aliyoipata kutoka chuo kikuu cha Kim Il Sung Military. Lakini pia Kim ni shabiki wa mpira wa kikapu wa Marekani, na wakati alipokuwa mdogo alikuwa shabiki sana wa Michael Jordan. Kim Jong Un pia ana urafiki wa karibu sana na mchezaji wa NBA aliyeweza kustaafu anayefahamika kama Dennis Rodman, ambaye amemtembelea Korea ya Kaskazini mara kadhaa na kuweza kuonyesha ukaribu wao na akiweza kuonyesha kwamba yeye na kikapu ni damdam. Lakini pia alisema kuwa ana upendo wa jibini na sigara nzito ambayo inawezekana imesababisha matatizo yake ya kiafya na uzito. Mpaka sasa matatizo hayo ndiyo ambayo yanamsumbua. Lakini pia Kim Jong Un aliweza kuhudhuria shule iliyokuwa inaitwa Liebefeld Steinhausen, shule inayopatikana huko nchini Uswisi, ambapo pia inadhaniwa alipokuwa kijana kwa muda wa miaka miwili, inadhaniwa aliweza kurejea Pyongyang alipoondoka shuleni wakati akiwa ana umri wa miaka 17. Ndugu yake mkubwa ambaye aliweza kuchaguliwa kuwa kama kiongozi mrithi wa baba yao aliyekuwa anafahamika kama Kim Jong Nam aliwekewa sumu na kuuawa mwezi Februari mwaka 2017. Katika makala mbalimbali katika historia za Korea Kaskazini, wengi sana wamekuwa wakiamini kwamba huyu mwamba kiduku ndiye ambaye alimnyosha ndugu yake. Kati ya watoto 7 wa baba yake, binti wanne na wana watatu, yeye ni mtoto wa tatu ambaye ni mdogo zaidi. Kuna mjadala kuhusu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un Mwaka 2016 idara ya hazina ya United States iliweza kuorodhesha kuzaliwa kwake kama Januari 8 mwaka 1984. Vyanzo vingine vinaonyesha kwamba alizaliwa siku hiyo mwaka 1983. Mama yake alikuwa Ko Yang Hai, mama yake alikuwa anaitwa Ko Yang Hu na baba yake alikuwa anaitwa Kim Jong Il, kiongozi wa zamani wa Korea Kaskazini ambaye alitawala tangu mwaka 1994 hadi kifo chake mwaka 2011. Na ni moja kati ya viongozi ambao waliweza kuabudiwa sana huko Korea Kaskazini. Huko unaambiwa sheria ni nyingi sana, unaambiwa ubabe ni mwingi sana, na huyo ni Kim Jong Un ama Rais Kiduku. Hayo ni baadhi tu ya mambo 10 ambayo mimi na imani ulikuwa hauyafahamu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo tumeweza kugusia machache tu haya 10 kumhusu huyu mwamba. Kumbuka historia yake niliwahi kukuletea kipindi cha nyuma ambayo inamzungumzia alipozaliwa mpaka alipoweza kufikia sasa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.